Hujambo na karibu katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia au tunakita mizizi katika misimu na majira, misimu na majira. Lakini kabla ya sisi kuingia katika kipindi cha leo, nakumbuka katika kipindi kilichopita tulijiuliza jua lipo katika ngeli gani, na jibu sahihi ni kwamba jua lipo katika ngeli ya li, kwa sababu jua ni moja. Jua haligawanyiki na hatuwezi sema kuna majua mawili, majua matatu. Jua ni moja peke yake, kwa hivyo lipo katika ngeli ya li peke yake. Kwa hivyo jua tumetambua kwamba lipo katika ngeli ya li. Wacha turudi katika kipindi cha leo ambapo tunaangazia majira na misimu. Majira ni nini au misimu ni nini? Majira au misimu ni mabadiliko mbalimbali ya hali ya hewa, ni mabadiliko mbalimbali ya hali ya hewa au vile vipindi vijitokezavyo katika hali ya hewa kwa mwaka mzima. Kwa mfano, tuna kipindi cha mvua katika mwaka, tuna kipindi cha joto jingi, tuna kipindi cha jua na pia tuna kipindi cha baridi. Na vipindi hivi vinne vina majina yao maalum, na majina hayo ndiyo tunayoenda kuyaangazia katika msamiati wetu wa siku ya leo. Msimu wa kwanza ambao tunaenda kuangazia katika siku yetu ya leo ni masika. Msimu wa masika. Huu ni msimu upi? Ni msimu ulio na majira au ni msimu wa majira ya mvua nyingi katika mwaka. Kwa hivyo kile kipindi ambacho tunashuhudia mvua nyingi mwakani tunakiita kipindi hicho masika. Tuna kiangazi. Kwa kawaida kiangazi kimekuwa kikiwa katika mwezi wa Januari na baadhi ya masiku ya mwezi wa pili ambao ni Februari. Kiangazi ni majira ya ukame na jua bila mvua katika mwaka. Majira ya jua na ukame bila mvua katika mwaka tunaita kipindi hicho kiangazi. Tuna kipupwe, kipindi cha kipupwe. Kipupwe ni majira ya baridi kali na upepo bila mvua. Kuna baridi kali inayovuma na upepo unaovuma bila mvua. Kipindi hicho tunakiita kipupwe. Kwa sababu tumesema kipindi cha mvua kinaitwa masika na kuna kipindi cha mwisho ambacho tunakiita kipindi cha vuli. Kipindi cha vuli ni majira ya mvua ndogo ndogo au mvua fupi ya rasharasha. Pia huitwa mchoo, kipindi cha mchoo. Kipindi cha mvua ndogo ndogo au mvua fupi ya rasharasha tunakiita mchoo. Kwa hivyo tumefahamu majira au misimu minne ya mwaka au jinsi hali inavyobadilika badilika katika mwaka. Kisha sasa tuangazie nyakati za siku. Siku huwa na nyakati mbili maalum ambazo ni nyakati kubwa zaidi, ambazo ni usiku. Tuna nyakati ya usiku na nyakati ya mchana. Nyakati ya usiku ni nyakati ambapo inaanzia wakati jua linapotua hadi wakati jua litakapochomoza. Kipindi hicho chote tutakiita usiku, wakati ambapo giza inachukua usukani, tunaita wakati huo usiku, jua linapotua hadi jua litakapochomoza. Na wakati wa mchana ni kipindi ambapo tunakihesabu kuanzia wakati jua lilichomoza hadi pale jua litakapotua. Kwa hivyo tukiwa na mwangaza wa jua tunaita kipindi hicho mchana, na tukiwa na giza tunaita wakati huo usiku. Lakini baina ya nyakati hizi mbili tuna nyakati zingine ndogo ndogo ambazo nataka tuziangazie moja baada ya nyingine. Tuna nyakati tunayoita majogoo. Wakati wa majogoo ni wakati upi? Huu ni ule wakati wa usiku ambapo jogoo huanza kuwika, na huwa ni wakati kuanzia saa 9 hadi saa 10 usiku. Kuanzia saa 9 kuelekea saa 10 usiku tunaita muda huo muda au wakati wa majogoo. Kisha tuna wakati wa mapambazuko au mawio au macheo.
Wakati wa mapambazuko, mawio au macheo ni wakati ambapo upande wa mashariki huwa na rangi ya zari, huwa na rangi ya zari kuashiria jua kuchomoza. Huwa wakati wa alfajiri ambapo upande wa mashariki huwa na rangi ya zari kuashiria jua kuchomoza. Kwa hivyo wakati huo tunauita wakati wa mapambazuko au wakati wa mawio au wakati wa macheo. Kisha tuna asubuhi. Asubuhi ni wakati punde jua linapoanza kuchomoza. Huwa ni kuanzia saa 1 za asubuhi hadi saa 5 na dakika 59. Kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 5 jua linapokuwa katika utosi au jua linapofika utosini. Kwa hivyo kipindi hicho kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 5 na dakika 59 tunakiita wakati wa asubuhi. Kisha tuna adhuhuri au jua la utosi au mitikati. Tuna adhuhuri au jua la utosi au mitikati. Hiki ni kipindi baada ya asubuhi kuanzia saa 6 mchana hadi saa 7 na dakika 59. Kwa hivyo kipindi kuanzia saa 6 mchana hadi saa 7 na dakika 59 tunakiita adhuhuri au jua la utosi au mitikati. Kisha tuna wakati mwingine ambao ni alasiri. Alasiri huanzia wakati gani? Alasiri ni kipindi cha baada ya adhuhuri. Kwa hivyo kile kipindi kitakachoanza baada ya adhuhuri tunakiita alasiri, ambacho kinaanza kuanzia saa 8, kwa sababu tumesema kipindi cha adhuhuri kinaisha saa 7 na dakika 59, kisha kuanzia saa 8 juu ya alama hadi saa 10 na dakika 59, hicho kipindi kinaitwa alasiri. Kisha tuna jioni au machweo. Tulisema mapambazuko inaitwa macheo, jioni inajulikana kama machweo. Jina hilo hutatiza wanafunzi sana, au baadhi ya watu hutatizika na macheo na machweo. Macheo ni alfajiri, machweo ni jioni. Baada ya alasiri, baada ya alasiri kuanzia saa 11 hadi linapokuchwa, hadi jua linapotua, tunaita wakati huo jioni au machweo, kuanzia saa 11 hadi jua linapotua au linapokuchwa. Kisha tunaingia baada ya hapo, tunaingia kipindi cha usiku au wakati wa usiku baada ya machweo kuanzia saa 1 hadi saa 5 usiku. Kipindi hicho kinaitwa machweo au kunradhi, kinaitwa usiku, kinaitwa usiku mchanga, baada ya saa 1 hadi saa 5 usiku. Kisha tunaingia usiku mkuu au usiku wa manane ambao huanzia wakati wa usiku kabla ya majogoo. Wakati wa usiku hiyo ni kuanzia saa 9, saa 6 usiku. Hiyo ni kuanzia saa 6 usiku hadi karibia saa 9 asubuhi, wakati majogoo tena yatakapowika. Kisha tutaingia kipindi chetu cha kwanza ambacho ni majogoo. Kwa hivyo hizi ni nyakati za siku tofauti tofauti ambazo zipo ndani ya nyakati hizi mbili ambazo tumesema ni usiku na mchana. Kwa hivyo tumefahamu nyakati tofauti tofauti na majira tofauti tuliyo nayo katika mwaka mzima na pia nyakati tulizo nazo katika siku. Hadi wakati mwingine, tuzidi kujifahamu na kujitia nira katika kuboresha Kiswahili chetu. Kwa heri.